Injili inaposhuka ndani yako, unapokutana na injili ya wokovu, jambo la kwanza Mungu analiweka ndani yako, anakupa amani ipitayo kawaida. Hailetwi na fedha. Yesu anasema amani ni wapayo, si kama amani ya ulimwengu huu. Hii ni mpya kutoka mbinguni. Hailetwi na mke, hailetwi na watoto. Una hela una amani, hauna hela una amani. Maana Kristo ameileta hiyo amani ndani yako. Lakini namba mbili, Yesu analeta furaha. Inaitwa furaha ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Na ndio maana kwenye wokovu watu wanaonekana wana furaha kila wakati, kwa sababu ni package inayokuja na wokovu kupitia injili ya wokovu. Lakini namba tatu, analeta nuru. Sema nuru mwaya. Analeta nuru. Mwanadamu anaanza kuwa na nuru. Ukiokoka, kama gongo ilikuwa imekuharibu, baada ya wokovu afya yako inarudi, unakaa sawa sawa. Sema amina kama unanielewa kitu nasema. Hata kama ulikuwa ni kahaba, kila mtu anakujua, hata sura yako umeipoteza, na nikwambia ukiokoka analeta nuru ndani yako. Yesu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ukishaokoka ana insert nuru yake ndani yako. Kila anayekuona anajifunza, anasema huyu mtu ana Mungu. Maisha yake yamebadilika, afya yake imebadilika, masomo yake yamebadilika. Kwa nini? Injili ya wokovu inapomzukia mtu inaleta jambo la kwanza amani, furaha, na zaidi nuru inayoonekana waziwazi. Sema amen. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Kila ambacho kinazuia ndugu zako wasimjue Bwana kitaharibiwa leo katika jina la Yesu.